Naam. Kwenye Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale kafika katika maeneo kadha wa kadha, mpendwa msikilizaji, niruhusu nianzie katika eneo la kule Kajiado, Kajiado Isinya, ambapo kuna jamaa kadhaa ambao walienda kumtetea mwenzao kwa wakwe, waliona cha mtema kuni. Unajua wakati ambapo mtu na mke wake walifika mahali wakatofautiana, na baada ya kutofautiana, kila ambacho basi nao walifanya wakaamua wacha twende na mwenzetu. Unajua kuna ile solidarity, twende na mwenzetu angalau tumtetee, angalau warudiane, mzee aachilie msichana, warudiane na kijana na maisha yaendelee katika ndoa yao. Na kilichofanyika ni kwamba walipotoka wakaenda kule, walipoambia mzee fanya hivi, tunaomba huyo msichana mwachilie, warudiane na huyu ndugu yetu. Mzee akasema nini? Yaani baada ya kumfanyia vile alivyomfanyia mnataka tena niruhusu arende? Mzee akakasirika. Mzee kumbe alikuwa hapo na bakora. Mzee aliwatoa nduthi mbio, mpaka wengine wakaangusha simu nini, alikuwa anawagonga. Mpaka najiuliza ni kosa lipi ambalo huyu kijana alikosa kiasi kwamba mpaka mzee baba mkwe na wazee wenzake pale wakakasirika sana hivyo. Haya, kwambia mambo ulimwengu na mambo, au sio? Haya ndio hayo, bila shaka ninapozidi pale sijui wasemaje tunapozidi pale kwenye Pitapita za kwangu. Kwa hiyo alifanyika wapi? Kule Isinya Kajiado. Akiwa ni wewe sasa, hiyo ni ndoa kati ya watu wawili, so sijui labda ni kosa kubwa sana alifanya, labda walimchapa huyu binti. Haya, wacha tuachie pale, ni swala ambalo lilitokea pale. Naam, jambo lingine, nikafika nikatoka kule nikavuka milima mabonde nikaenda mpaka eneo la High Rise hapa Lang'ata. Kutoka kule nikakuja hapa Lang'ata ambapo si kuna kidosho mmoja, kuna dada mmoja ambaye basi alikuwa wanapanga harusi na ndugu mmoja, wanapanga kuoana. Na kilichofanyika ni kwamba wakafika mahala ambapo katika kule kupanga tu, wakafika mahala ambapo basi kuna ndugu akapokea ripoti kwamba huyo msichana ambaye basi amepanga kumwoa ni kikojozi. Yaani yeye hukojoa kwa malazi, ni kikojozi. Hajaiacha hiyo tabia, hajaipata matibabu. Kwa hivyo ndugu akasema hii mguu niponye, akachana. Yaani alifanya vizuri ama vibaya? Okay. Ilibidi basi huo uchumba uishie hapo. Baada ya kusikia hiyo story akasema hapana. Na akapata confirm kwamba ni kweli. So sijui confirm vipi, aliuliza dada akakubali, sijui. Lakini ikabidi uchumba uishe hivyo. Naam. Na napoongea kuhusiana hayo, nikavuka nimalizie katika eneo la kule Karatina Nyeri, ambapo basi mwanadada mmoja kutoka hapa alimlaumu babake kwa kutomjengea shamba boy nyumba ya kulala. Yaani ashindwa, mbona baba ajengei huyu, mbona anamtetea naye sana? Haya, bila shaka huyo mwanadada alifika mahali akasema hapana, mimi nahisi kwamba huyu shamba boy ndiye atakuwa mume wangu, kwa hivyo haijalishi status na kadhalika, baba wewe mjengee nyumba, huyu ndiye atakuwa. Sasa anashindwa, ataolewa tu, aendelee kufanya kazi hapa akishamuoa. Unajua mambo mengine ya kustajabisha, wazazi hupitia mambo, watoto wanaonyesha wazazi maneno. Anyway, ni katika zile Pitapita za kwangu, muda uniruhusu kufika pale, mpendwa msikilizaji, ndio hayo. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.